Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza, napenda kuwapongeza mashehe wote wale ambao waliweza kulizungumzia suala zima la tukio la Shakahola, lakini pia napenda kuwapongeza wale mashehe ambao waliweza kutoka katika miji yao na wakaelekea mpaka kwenye tukio kama lile, na ikawa ni sababu ya kuwasilimisha Wakristo wanaume na wanawake takriban Wakristo 60.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nashuhudia na naapa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nashuhudia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir.
Jambo ambalo nitawaomba watazamaji wetu wapendwa, yeyote ambaye atakuwa na namba za simu za hawa mashehe ambao waliweza kwenda kulifanya jambo la kheri kama hilo, au ikiwa atakuwa kuna mtu ambaye ana namba za simu za hawa ambao waliweza kusilimu, basi ajaribu kunitumia mimi ili tuangalie ni namna gani tutaweza kuwasiliana na wao na kuweza kwenda kuwafanyia mambo mbalimbali, mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuwafanya wao wakite katika Uislamu, na hata wale ambao wako nje ya Uislamu iwe ni sababu ya kuungana na wao na Uislamu uzidi kupata nguvu katika maeneo kama yale. Na moja ambalo tumelitilia azma kulifanya katika maeneo kama yale, si maeneo ya Shakahola bali maeneo ambayo kwamba yameambatana na Shakahola, kwa sababu kama tunavyojua hivi sasa maeneo kama yale ya Shakahola au ardhi ile ya Shakahola haswa ni ardhi ambayo kwamba iko chini ya ulinzi wa serikali, na hatufai sisi yani kufanya lolote ambalo kwamba lahusiana na ardhi kama ile, isipokuwa makusudio yetu tunazungumzia kuhusu vile vijiji ambavyo vimeambatana na eneo lile la Shakahola, kama mfano wa kijiji cha Chakama, ambacho kwamba kijiji kama hiki ndicho kijiji ambacho walisilimu Wakristo takriban 60 wa kutoka eneo hilo hilo la Shakahola, lakini si ndani ya ardhi ya Shakahola. Kwa hivyo tutaomba tupate namba za simu zao, ikiwa ni za mashehe hao ambao waliweza kwenda kuwasilimisha, au ikiwa ni namba za mandugu zetu hao ambao kwamba wamesilimu, tutafurahi sana ili tuweze kuwasiliana na wao na tuweze kuwajengea msikiti. Tayari hivi sasa kuna mfadhili ambaye ashajitokeza kutaka kuwachimbia kisima iwapo sisi tutawajengea msikiti, na mambo mingi tuweze kuwafanyia ili na sisi Waislamu tuwe tumeweza kufanya jambo katika maeneo kama yale. Kwa hivyo naendelea kuwaomba ndugu zangu watazamaji, yote ambaye ana habari kuhusu mandugu zetu kama wale au namba za simu, basi watutumie ili tuweze kushirikiana na wao katika jambo kama hili la kuacha upotofu na kuingia katika dini ya haki, dini ya amani, dini ya ubinadamu, dini ya mambo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.